Ya Global TV katika mtaa huu wa Kiungani hapa jijini Dar es Salaam. Hii hapa, hii nyuma yangu ni nyumba ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati alipokuwa akisoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alikuwa akija hapa kutembelea rafiki yake, na wakati mwingine alikuwa akilala hapa. Hiyo utakuwa unakumbuka mwenye miaka gani sijui huko, lakini ni miaka mingi kabla ya hata mwekezaji TRH ambaye ndiye anadaiwa kutaka kuwabomolea nyumba hii. Hii nayo iko hatiani sasa hivi, inataka kubomolewa nyumba ambayo Rais Magufuli naye tokea enzi zake nasoma alikuwa akija hapa. Kuna mtu ambaye atatuelekeza vizuri sana ambaye ni mwenyeji wa eneo hili.
Hapa ni kwa shemeji yake, alikuwa analala hapa, anakaa hapa wakati anasoma chuo kikuu Dar es Salaam.
Alikuwa akija hapa, kwa hiyo nyumba inabomolewa naye.
Na hii nyumba sasa tunashangaa kwa sababu ni ya Mheshimiwa Baba wa Taifa ambaye ni John Pombe Magufuli, nyumba yake nayo inabomolewa bila malipo. Hii inatushangaza sana, pamoja na sisi ambao tunakaa kwenye eneo hili. Tunaomba msaada wake sasa, amke ili kusudi anyoshe mkono huyu jamaa azuiwe, huyu Mhindi asifanye hii kazi.
Nasikia ni kwa rafiki yake ambaye alikuwa anaishi hapa na mke wake. Magufuli kwa kuja kumtembelea rafiki yake.
Alikuwa anakuja hapa kwa ndugu yake, sio rafiki, ni ndugu yake, mjomba wake ndiye alikuwa anakaa hapa. Yeye ndiye aliyemfanya aweze kusoma chuo kikuu, ndiye alikuwa anamtunza Mheshimiwa
Mzee Nyanda.
Mzee Mnyanda.
Anaitwa Mzee Nyanda. Okay, sawa mtazamaji, nyumba ni hii hapa hii. Nahisi mpiga picha anaweza akaja akatuonyesha vizuri sana. Ndio hii hapa. Mheshimiwa Rais Magufuli anasadikika kwamba alikuwa akija hapa, alikuwa akiishi. Mwenyeji wangu yuko wapi?
Hamna kitu, naweza kaingia tu.
Okay.
Unaweza kaingia.
Naogopa bwana. Mheshimiwa Rais mtu mkubwa. Alikuwa akikaa huko.
Miaka ya nyuma.
Kwa hiyo ndio chumba hiki hapa hivi. Sasa hivi haitumiki nyumba.
Mimi kwa kweli sina muda mrefu hapa, ila nimesikia kuwa mwenye nyumba hapa ni ndugu yake,
Mheshimiwa, kwa hiyo Magufuli, hii nyumba ni ya ndugu yake Mheshimiwa Magufuli.
nilivyosikia.
Kwa hiyo una uhakika?
Sina
Unajisikiaje kuishi nyumba ambayo Magufuli alikuja? Mkuu wa nchi, kuishi nyumba moja na Magufuli,
Vunia, nasikia sifa.
unajisikia faraja sana. Kwa hiyo moyo unatulia unavyojisikia. Pia nyumba inataka kubomoa nyumba ambayo Magufuli alikuwa anaishi, alikuwa akija hapa na anaijua, unajisikiaje pia?
Hapo masuala ya kubomolewa kwa kweli yanatuweka njia panda, kutokana na hali ya sasa hivi ya maisha ilivyo, na nyumba zingine sasa hivi ukienda ukisema kuwa unataka chumba anakwambia mtu 80,000, na kama hivi nina familia kama hivi natakiwa vyumba kama vitatu, 200,000 na kitu, mimi nitatoa pia miezi 6. Hapo huwa najisikia unyonge kwa kweli.
Pole sana. Kwa hiyo huko na familia yako yote hapa?
Nipo na familia yangu.
Mtazamaji wa Global TV, pana upepo mzuri humu. Kwa Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa akiupenda huu, ndio mara mara kwa mara alikuwa akija hapa kutokea pale chuoni kwake. Global TV ilimtafuta mwenye nyumba hiyo ambaye anadaiwa kuwa na undugu na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambaye kwa sasa haishi kwenye nyumba hiyo. Anaishi katika nyumba za mamlaka ya bandari jirani kabisa na mtaa wa Kiungani. Hapa ndio shemeji yake Magufuli anaishi hapa, ambaye naye nyumba yake inaenda kubomolewa pale. Tumefika hapa ili kwamba kujua kuongea naye na yeye. Ni kweli Magufuli aliishi pale, ilikuwaje maisha yao, walivamia na wao au?
Toka 1979 tuko pale.
Toka mwaka 1979.
Ndio.
Lakini hata Magufuli kipindi hicho naye
Yeye alikuwa chuoni. Walikuwa wanasoma chuo.
kwa alikuwa anaishi naye pale.
Sio kuishi naye. Alikuwa anakuja kwa rafiki yake marehemu Mzee Nyanda.
Kwa hiyo alikuwa anaishi, rafiki yake alikuwa anaishi pale.
Marehemu mume wangu ndio alikuwa anaishi pale. Sasa akitoka chuo walikuwa wanakuja pale wanatembea. Anakuja anamtembelea ndugu yake kama rafiki yake, wanatoka wote kwao kumoja.
Na kuna siku alikuwa analala.
Mimi siwezi kujua kama nalala. Alikuwa anakuja kutembea.
Sio kulala. Mtu yuko chuoni atalala nje ya chuo?
Wakati alipokuwa anasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Magufuli huyu?
Ndio huyo huyo. Kumbe Magufuli gani ndio huyo.
Wakati huo nataka uniambie Magufuli alivyokuwa anakuja alikuwa ni mtu wa namna gani? Naomba tuelekezee kidogo Magufuli.
Ni mtoto mzuri, shemeji yangu, mkarimu, hana choyo.
Unamjua wewe? Zawadi alikuwa anakuletea.
Kwa nini asinipe zawadi?
Magufuli alikuwa anaishi pale, alikuwa anakuja kumtembelea rafiki yake
Marehemu Mzee Nyanda.
Kwenye nyumba ile ambayo inaenda kubomolewa.
Ndio hiyo hiyo.
Kumbe ni historia.
Ndio historia yenyewe ndio hiyo.
Kwa hiyo sasa nyumba inaenda kubomolewa, alafu ukiangalia ile nyumba ina historia kubwa. Unajisikiaje?
Sasa nisikieje? Ndio serikali imeamua hivyo.
Kadhia hiyo ya kutaka kubomolewa nyumba katika mtaa huo wa Kiungani, kata Kurasini, limegusa nyumba 45 zilizopo katika mtaa huo, na wamiliki wa nyumba hizo wanamlalamikia mwekezaji wa kampuni ya Tanzania Road Haulage TRH kwa kutaka kuwadhulumu maeneo yao.
Kifupi ni kwamba eneo hili lilikuwa na mgogoro tangu mwaka 2007 na mashauri yalifika kwenye vyombo vya sheria. Lakini cha kushangaza, huyu anayejiita mwekezaji anadai kwamba yeye anatimiliki, alimilikishwa hapa tangu mwaka 2011 na mwaka 2014 akatufungulia mashtaka kama ni wavamizi. Sasa jambo la kushangaza ni kwamba aliingia akilini kwa mujibu wa sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba eneo liko kwenye mgogoro, halafu anakuja mwingine anapewa tena hatimiliki. Hiyo kidogo inatuchanganya. Isitoshe hata unaona hii fence hii ukuta wakati unajengwa watu tulipata mashaka, tukauliza anayejenga ukuta huu ni nani na kwa nini? Lakini hatukupata solution la maana kwa sababu alitumia nguvu za dola. Ukuta ulijengwa na maaskari na virungu vilisimama.
Kabisa, yani kwamba ilikuwa inaashiria nini hiyo?
Sisi wote hatukupata jibu sahihi. Kama ninavyokuambia, eneo liko ndani ya mgogoro, shauri limeshafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Tuna imani kwamba stop order ipo. Watoto tunyamaze mpaka judgment itakapotoka tujue kinachoendelea. Lakini cha ajabu tuzungushiwa ukuta na leo tukafunguliwa mashtaka kwamba tumevamia, na mwisho wa siku tunaambiwa tuondoke eneo hili kwamba hatuna chetu.
Mwekezaji TRH amefika hapa mwaka gani? Alikukuta wewe wakati uko hapa?
Mwekezaji ametukuta. Mwekezaji kwanza, huyu bwana alikuwa sasa ametukuta na alikuwa mfanyakazi wa nini National Milling, alikuwa dereva mkurugenzi, na akanunua gari Isuzu, anafanya kazi biashara ya mkaa. Akitoka kazini anachukua mkaa kwenda gari, anakwenda Kibaha kwenda kuchukua mkaa, na akanunua gari ya pili. Baadaye baada tulipokuwa sisi hapa, akajenga kiwanda cha kusaga nafaka pale juu namba 5. Sisi wenyewe ndio tulikuwa kupika nafaka pale kwenda kusaga mahindi, mpunga, nafahamu na kila mama anasaga nini chenga na vitumbua. Yeye katukuta hapa. Unafahamu? Mpaka 1994 ndipo aliponunua kule. Sisi katukuta hapa. Na wakati huo huo nafaka zetu zote tulikuwa tukitumia kusaga kwake yeye. Sasa nashangaa leo yeye kuja kutuambia sisi hapa tumevamia, na wakati yeye tunamjua historia yake yote. Sisi
Anawaambia amevamia.
Katushtaki kwa tumevamia katika eneo lake.
Wote unaona hapa wamekusanyika kwa ajili ya kueleza yaliyo moyoni, ya kusema kwamba wanatakiwa waondoke wasijue hatima yao ni nini. Mama kashika tama hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi, umeshika tama? Nini hiyo? Hii tama inaashiria nini mama?
Naishiria masikitiko tu baba tuliyokuwa nayo ya kuondolewa hapa bila mpango wowote, hatujui tunaondolewa kivipi.
Haujui utaondolewa kivipi?
Maana tumeishi miaka mingi, leo tuna
Wewe umeishi hapa tokea mwaka gani?
toka 2003 niko hapa.
Mwekezaji kakukuta.
Kanikuta 2003 kanikuta.
Kwa hiyo alipofika mwekezaji, unadhani pengine mwekezaji, kwanza kabisa kabla ya mwekezaji mliambiwaje katika ile eneo mlivyokuwa mmekuja, ulivyokuwa unakuja kuishi? Kwamba ni eneo la bandari au wewe?
Tuliambiwa hili ni eneo la bandari, wakati wowote tunaweza tukahamishwa, lakini sio kwa ajili ya anuali. Tuliambiwa eneo ni la bandari.
Kwa hiyo mnashangaa Anuari wa kampuni ya TRH.
Tunashangaa anuali ya kampuni ya TRH ndio tunaambiwa ndio mwenye haki ya kuishi hapa. Sisi tuliokuwa tumeishi hapa muda mrefu tunaambiwa hatuna haki ya kuishi hapa.
Sasa kwa mfano kama hivi sisi wenyewe wajane, hatuna waume, hatuna nini, tutakwenda wapi? Na nyumba ndio hiyo hiyo tunaitegemea, unafikiri tutaenda wapi?
Kwamba chombo kinachoitwa mahakama hakuna aliye juu yake. Sasa huyu kama kuna zuio alafu akapata hati miliki, manake ni kwamba yeye kajihesabia kwamba yuko juu ya chombo cha mahakama.
Anasema TRH kupata hati wakati kesi ikiunguruma bado mahakamani, hii si sawa, ni dhuluma, na anataka haki itendeke. Mwenyekiti wa mtaa huu wa Kiungani hapa kata ya Kurasini jijini Dar es Salaam. Kufuatia madai hayo, Global TV ilimtafuta mwekezaji huyo na kutofanikiwa kumpata baada ya kueleza kuwa uongozi wa kampuni hiyo wote wameenda likizo nje ya nchi kusherehekea sherehe za mwaka mpya. Ananias Edgar, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.